Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kwa hakika unaweza ukaona nyuma yangu picha inakuonyesha dhahiri shairi. Kwanza hapa ni katika msitu mnene, msitu wa asili, msitu wa Matogoro B ulioko katika wilaya ya Namtumbo katika mkoa wa Ruvuma. Lakini kubwa zaidi, nyuma unaweza ukaona kuna namna ya chanzo cha maji kama kisima, kama bwawa, kitu kama hicho. Lakini kwa hakika hapa ni moja kati ya vyanzo lukuki ambavyo vinatengeneza mto Luegu, mto ambao huko mbele unakwenda kuungana na mto Ruhuji na unashuka moja kwa moja hadi katika bonde la Kilombero na kuweza kutengeneza mto Kilombero, mto Kilombero ambao unakwenda kuungana na Ruaha Mkuu na kutengeneza mto Rufiji, mahala ambapo panatekelezwa mradi kabambe, mradi wa kimkakati, mradi ambao unakwenda kufua umeme wa gharama nafuu, mradi unaojulikana kwa jina la Julius Nyerere Hydro Power Project. Mtazamaji, nini dhima ya kipindi cha leo ambacho kimerekodiwa katika wilaya ya Namtumbo katika mkoa wa Ruvuma? Ni dhima moja tu katika mfululizo wa vipindi kadhaa vya Tanzania Mpya, tukijaribu kudurusu vyanzo mbalimbali vinavyotengeneza mito kadhaa ambayo inatiririsha maji hadi katika mto Rufiji. Lengo ni moja tu, Shirika la Utangazaji Tanzania chini ya uongozi madhubuti kabisa wa mzalendo mahiri mkurugenzi mkuu Dr. Chacha Rioba, lengo ni kukuhakikishia Mtanzania kwamba kwa hakika uamuzi uliofanywa kutekeleza mradi huu wa kufua umeme wa Julius Nyerere uliamuliwa kwa makusudi yenye uhakika, lakini mara baada ya kuwa umefanyika utafiti wa kutosha. Wapo kina Thomas ambao daima huwa hawaamini chochote mpaka waone, na TBC1 imefika hapa kuwasaka kina Thomas kuambia kwamba mradi huu una vyanzo vya kutosha vya mito na vijito ambavyo vinatiririsha maji hadi katika mto Rufiji kwa uhakika, kwa masaa 24, siku 7 kwa wiki, siku 365 kwa mwaka, maji yanatiririka. Hiki ni moja kati ya vijito zaidi ya 180 ambavyo vinapatikana katika bonde la mto Rufiji katika mikoa 11. Hapa nyuma yangu ukichunguza kwa umakini sana utaweza kuona kwamba chanzo hiki ambacho ni chanzo cha mto Lichipi, kulia pale unaweza kuona kuna aina ya kijito kidogo sana pale chini ya ule mti kinaingia mpaka hapa, lakini kushoto kwangu pia unaweza kuona pia pale katika hayo majani kama matete fulani hivi, pia kuna chanzo kijimto kidogo sana kinakuja mpaka hapa. Kwa hiyo kinatengeneza kitu kama bwawa dogo, lakini hapa ndipo ambapo mto sasa Lichipi unaanza kuteremka moja kwa moja, ambako huko mbele mto Lichipi unaenda kuunga na mto Hanga. Lakini nataka nisimalize uhondo kwa sababu niko na mwanamazingira mmoja makini sana anayekaa katika maeneo ya kijiji cha Hanga, ambaye yeye anaitwa kwa jina la Evans Mwingira. Yeye ni mwanakijiji wa kijiji cha Hanga jirani hapa, ambapo msitu huu licha ya kuwa kwamba imekuwa ni chanzo cha maji kwa ajili ya kijiji cha Hanga, lakini vile vile kutokana na umuhimu wa msitu huu ni namna ya volunteers ambao wanahifadhi msitu kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa hiyo nitaanza hapa mahojiano na Bwana Mwingira ambaye atatueleza historia ya chanzo hiki, lakini chanzo hiki kinakwenda kuungana na vijito pamoja na mito mingine mpaka vipi inakwenda kutengeneza mto Luegu. Lakini mara baada ya kuwa nimeongea na Bwana Hanga, atakuja hapa Shida Esther Shiga ambaye yeye ni mhifadhi misitu msaidizi daraja la pili kutoka katika Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania katika ofisi iliyoko katika wilaya ya Namtumbo. Yeye katika ofisi ya TFS ambayo iko Namtumbo inahusika na uhifadhi wa misitu miwili muhimu sana. Msitu mmoja ni Matogoro B, huu ambao unauona tuko hapa, lakini msitu wa pili ni Kipiki. Na mara baada ya kuwa nimemaliza mazungumzo na Bishida Esther Shiga, atakuja hapa Bwana Godless Matoo ambaye yeye ni afisa misitu, lakini huyu akiwa katika ofisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kituo cha Songea. Mtazamaji, kabla sijamleta hapa Bwana Mwingira, nataka nikupe namna gani maelezo ya kujitosheleza juu ya nafasi ya mkoa wa Ruvuma, hususan kupitia kazi iliyotukuka, kazi ya kizalendo ambayo inafanywa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, ambayo inaongozwa na mzalendo mahiri kabisa, mzalendo asiyeyumba, Kamishna mkuu wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo. Katika uhifadhi wa misitu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania una takribani misitu 10 ambayo inapatikana katika mkoa wa Ruvuma, mmojawapo ukiwa ni Matogoro B. Misitu mingine ni Ifunga, shamba la miti ambayo liko katika eneo la Songea likiwa na ukubwa wa takribani hekta 28,938, na hapo kunapatikana kijito ambacho kinaitwa Pitu pamoja na mto mdogo ambao unaitwa Mnywa Maji. Huu mto yawezekana hauendi katika bonde la mto Rufiji, lakini nataka tu nikuonyeshe ni kwa namna gani licha ya kuwa na vyanzo vya mito kadhaa ambayo inatiisha maji katika mto Rufiji, lakini ipo mito mingine ambayo inapeleka maji katika upande wa mto Ruvuma na mito mingine katika eneo la kusini mwa Tanzania. Lakini pia kuna msitu wa Ifinga ambao ni msitu wa jamii huko eneo la Songea katika mkoa wa Ruvuma, huu ukiwa na hekta 40,298, na hapa ndipo ambapo napata chanzo cha mto Ruhuji. Lakini vijito vingine ambavyo vipo katika eneo la msitu huu ni pamoja na Litoa, Mwesa, Mumbwe, Mwangu, Kihanga, Mgenda, Ukimbo na Nyaraivave. Msitu mwingine ambao uko katika mkoa wa Ruvuma ni pamoja Mkongatema, shamba la miti liko Songea katika mkoa wa Ruvuma, hii liko na ukubwa wa hekta 8,259, na hapo unapata chanzo cha mto kinachoitwa Chechengu, lakini unapata vijito vingine vinaitwa Mbega, Mapanja pamoja na Lupahira. Lakini msitu mwingine ni Lihoayai ambao ni msitu wa jamii huko Songea ukiwa na ukubwa wa hekta 12,486 na pointi 80. Hapo utapata mto Pitu na mto Ruhira pamoja na Londo. Lakini kuna Kipiki ambao ni msitu wa hifadhi kama nilivyotamka hapo awali huko upande wa Namtumbo pamoja na Matogoro B, hapa ambapo kipindi hiki kimeweza kurekodiwa. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, sasa nataka nikuletee mtaalamu wa kujitolea, mtaalamu ambaye ni mzalendo wa uhifadhi wa misitu ambaye anatoka katika kijiji cha Hanga akiitwa Bwana Mwingira. Yeye swala kwanza ambalo nitamuuliza, hapa tuko eneo gani na hali ya uhifadhi wa moja wa vyanzo vya mto Luwegu ikoje?
Hapa tupo kwenye mto Lichipi, ambao huu mto Lichipi umeungana na vyanzo viwili ambao moja kwa moja unaitwa mto Lichipi. Mto Lichipi umeelekea moja kwa moja mto Hanga. Mto Hanga umeelekea moja kwa moja umeenda kuungana mto Rutukira. Rutukira imeelekea moja kwa moja imeenda kuungana na mto Rwegu. Mto Rwegu unaenda kuunga kwenye mto Kilombero na kuelekea kwenye mto Rufiji.
Vema sana, maelezo yako yanaonyesha kwamba hiki ni moja kati ya vyanzo kadhaa ambavyo vinatengeneza mto Luwegu ambao ni mto muhimu sana katika kupeleka maji mto Kilombero, mto Kilombero ambao ukiungana na mto Ruaha, Ruaha mkuu unatengeneza sasa mto Rufiji ambao unakwenda moja kwa moja katika mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere. Nataka kwanza uwaambie watazamaji hali ya uhifadhi katika msitu huu. Huku nyuma ukiangalia ni miti ni misitu minene, lakini pia na mwinuko mkali sana. Hapa tulipo ni pori gani? Ni sehemu ya pori gani katika nchi ya Tanzania? Lakini huku ukipanda juu unakwenda mpaka wapi katika wilaya ya Namtumbo?
Hapa ndugu mtazamaji, ukiangalia hali ya msitu imeelekea moja kwa moja ni msitu wa Matogoro, Matogoro B. Matogoro B imekwenda moja kwa moja hadi mto Rwegu, yani Mgombasi.
Umesema kwamba inakwenda mpaka katika eneo la Mgombasi, lakini hii ni Selous au ni pori jingine ambalo yawezekana hata mimi silifahamu au mtazamaji alifahamu?
Ndugu mtazamaji, naona kwamba hapa hili eneo ni la Selous ambayo limehifadhi rasmi kimazingira.
Vema sana. Wewe unatoka katika kijiji cha Luhanga ambacho kiko jirani na msitu wa Matogoro B. Hapa tumekuja kuangalia moja kati ya vyanzo muhimu sana kwa mto Rufiji, kwa maana kwamba hapa ni chanzo cha mto Luwegu, mto Luwegu ambao unakwenda kuungana na mto Kilombero na kwenda hadi katika mto Rufiji. Hali ya uhifadhi ukoje? Ninyi mkiwa kama wanakijiji ambao mnakaa jirani na msitu huu, mnafanya juhudi gani za kuona kwamba chanzo hiki kinakuwa salama na msitu unakuwa salama, ili nyinyi kwanza mpate maji pale kijijini, lakini pia maji yaende yakaungane na vijito vingine mpaka kutengeneza Luwegu?
Hapa kama ni mwanakijiji na mtu wa mazingira, tunachokifanya kwamba ni kuhakikisha mazingira haya kwamba yasiingiliwe na makazi yoyote ya kibinadamu, kwamba yawe salama Na hakutokea tatizo lolote katika mazingira haya.
Vema sana, kwa sababu kijiji cha lakini kwa kuwa kijiji cha Hanga kiko jirani hapa, ninyi pale mnafanya ushirikiano gani na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania katika kuona kwamba misitu inakuwa salama? Kuna kamati gani ambazo zipo pale kijijini ambazo zinahusika na uhifadhi au usalama kwa ujumla?
Pale katika kijiji chetu kuna kamati ya mazingira ambayo inayoshughulikia masuala ya mazingira na kuhakikisha usalama wa mazingira yakiwa safi bila uharibifu wowote.
Vema sana. Nikiangalia hapa naona ni msitu ambao umefunga kweli kweli, lakini kuna miti mingi ya asili ambayo sehemu nyingi za Tanzania kwa hakika miti hii imepotea. Kuna aina gani ya miti hapa kwa manufaa ya watazamaji? Kuna miti aina gani ambayo ukiitazama hapa unaitambua na uwe inatumika kwa matumizi gani katika kuendeleza maisha ya wanadamu, lakini pia Watanzania na vijiji ambao wanazunguka wanapopata kibali cha kufanya matumizi ya miti kama hii?
Hapa naona kuna minyonyo ambayo inatumika kwa ajili ya mbao. Naona kuna migeregere ambayo inatumika kwa ajili ya rati kwa ajili ya kuwezekea majumba.
Vema kabisa. Labda jambo la mwisho kabla hatujaachana hapa na akaingia katika mahojiano haya Bishida ambaye yeye ni afisa misitu msaidizi kutoka katika wilaya ya Namtumbo, nataka uwaambie watazamaji wa Tanzania ambao wako katika mkoa wa Mwanza, wako katika mkoa wa Kagera, wako Katavi, lakini pia wako katika mkoa wa Tanga, hawawezi kufika kwenye chanzo hapa, kwa kuwa hiki ni moja kati ya vyanzo muhimu sana katika kutiririsha maji kwenda katika mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Unawaambia nini juu ya usalama wa chanzo hivi na vyanzo vingine ambavyo viko katika msitu wa Matogoro?
Nasema kwamba usalama wa vyanzo hivi kwamba ni ulinzi wa kikamilifu katika kijiji hiki na kuhakikisha muda wote tunatembelea mazingira haya ili kusudi tujue kwamba wapi panaharibika na wapi pana tatizo.
Vema sana. Nakushukuru sana mwanamazingira Mwingira. Kwa hakika mtazamaji, unaweza ukaona huyu ni mwanakijiji tu, lakini kwa kuwa anakaa jirani na msitu huu, na hapa kama ukiangalia vizuri utaona kuna mfereji maridadi ambao umetengenezwa, lakini hapo utaona kuna njia mbili za maji. Kuna njia kushoto hapa utaona kwamba maji ambayo hayahitaji kwenda kutumiwa na kijiji cha Hanga yanapita huku kushoto ili kuendelea na safari yake, lakini maji ambayo yanakwenda sasa mpaka kutengeneza mto Luegu ni haya ambayo yanapita hapa kushoto na kutiririka kwenda huko. Lakini kadri kijito hiki kinavyokwenda, kwa hakika kinapata nguvu, lakini naungana na vijito vingine mpaka unakwenda kupata mto Luegu. Mtazamaji wa TBC1, tunakwenda breki, lakini tukirejea hapa atakuja hapa Bishida ambaye yeye atatueleza akiwa ni mhifadhi wa misitu msaidizi katika wilaya ya Namtumbo, ambapo anahusika na misitu miwili, misitu ya Matogoro B pamoja na Kipiki. Atatueleza ni kwa namna gani ambavyo TFS katika wilaya ya Namtumbo imejipanga kwanza kuhakikisha msitu huu wa Matogoro B ambao uko chini ya wilaya ya Namtumbo uko salama, lakini pia msitu mwingine, na vile vile aweze kutueleza ni kwa namna gani ambavyo wanashirikisha wanavijiji ambao wanaishi katika vijiji jirani kuona kwamba mali asili ya Tanzania, vyanzo muhimu kabisa ambavyo vinakwenda kusaidia kubadilisha maisha ya Watanzania na kushusha gharama za umeme kinakuwa salama. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, tunaingia sasa katika nguo ya pili ya kipindi cha leo, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika msitu wa hifadhi wa Matogoro B ambao uko katika wilaya ya Namtumbo. Ili uweze kufika katika msitu huu, unakuwa katika barabara kuu ambayo inatoka Songea kwenda katika mji wa Mtwara, lakini katika eneo la Namtumbo, unapotoka Namtumbo kama unakwenda Songea ni umbali wa takriban kilomita 40. Unachepuka mkono wa kulia unaingia katika kijiji ambacho kinaitwa Lumecha, lakini Lumecha hapo utaweza kutembea tena kwa gari takriban kilomita 30 hadi unafika katika misheni ya kanisa Katoliki ya Hanga, na kutoka Hanga sasa unaingia msituni na unaanza kupandisha milima, ni takriban kama kilomita 5 ndio unaingia katika moja ya viini kadhaa vya msitu. Kwa hakika mtazamaji, hapa unaweza ukashuhudia ni kwa namna gani ambavyo wakala wa huduma za misitu Tanzania kwa hakika wanafanya kazi ya kizalendo, tena uzalendo uliotukuka. Yawezekana kabisa kazi ambayo inafanywa Na TBC1 kupitia Tanzania Mpya katika kukuletea picha halisi ya namna gani vyanzo vya mito na vijito 180 ambavyo vimepatikana katika bonde la mto Rufiji katika mikoa 11 ni kwa namna gani ambavyo viko salama, lakini pia hii inaweza ikawa ni kama ni fumbua jicho kwa namna gani ambavyo TFS wanafanya kazi iliyotukuka hapa katika misitu. Jinsi wanavyohifadhi, wanatembea masaa 24 siku 7 kwa wiki na siku 365 kuhakikisha kwamba misitu na vyanzo kama hivi kwa hakika vinakuwa salama. Mtazamaji, watu kama hawa wanahitaji kutambuliwa, watu kama hawa wanahitaji kwa hakika kupigiwa saluti kwa kazi ambayo wanaifanya, licha ya kuwa wanalipwa mishahara, lakini mishahara huwa ni kama vile kutambua kazi yao kwamba wanalipwa mshahara, lakini ni zaidi ya mshahara. Na kwa hakika nachukua fursa hii kupitia TBC1 na kipindi cha Tanzania Mpya kwa saluti TFS kwa kazi nzuri kabisa ambayo wanaifanya. Kama ambavyo nimesema hapo awali, hiki ni chanzo kimojawapo cha mto Luegu, mto muhimu kabisa ambao unapeleka maji katika mto Kilombero. Lakini angalia, ni katikati ya msitu, kiko salama, kimesafishwa kabisa hapa na maji yanaweza kutiririka. Lakini kama hiki hakipo salama na vingine 10, 20 haviko salama, kesho na kesho kutwa kwa hakika mradi wa Julius Nyerere hauwezi kuwa salama. Lakini kutokana na kazi iliyotukuka ya TFS, kwa hakika mradi yule unakwenda kuwa salama. Moja kwa moja namleta hapa Sabishida ambaye yeye ni mhifadhi msaidizi wa misitu katika wilaya ya Namtumbo. Na swali langu la kwanza ambalo namuuliza, wanafanya juhudi gani, wanafanya mikakati gani katika kuhifadhi kwanza misitu ambayo iko katika wilaya ya Namtumbo, lakini vyanzo vya maji ambavyo vinapatikana katika misitu miwili inayosimamiwa na TFS wilaya ya Namtumbo?
Asante ndugu mtangazaji. Ofisi ya Wakala wa Huduma za Misitu wilaya ya Namtumbo, kazi ya kwanza ambayo inafanya kwa ajili ya kuhifadhi misitu, kwanza kabisa tunatoa elimu kwenye vijiji vinavyozunguka misitu yetu ya hifadhi, ikiwepo Matogoro B pamoja na msitu wa hifadhi Kipiki na misitu mingine ya vijiji. Tunatoa elimu ya kuhusu uharibifu, madhara ya uharibifu wa mazingira, kwamba misitu ikishaharibiwa mazingira yataharibika, watakosa maji, watakosa mahitaji yote ya msingi, ikiwepo hewa safi, maji safi na salama vitakosekana. Pili, tuna doria za mara kwa mara kwenye misitu yetu ya hifadhi. Tunafanya doria kuzunguka msitu wetu wa hifadhi kuangalia ni sehemu gani ambazo zimeharibiwa. Tukikuta kuna sehemu imeharibika na tukihusisha na wanavijiji, kuna kazi inafanyika kwa ajili ya kufanya utafiti. Tatu, tunatoa kuna kitu kinaitwa community support. Tuna support vijiji kwa ajili ya kuendeleza utunzaji wa msitu. Tunatoa miti kwa wanakijiji, vijiji vyote vinavyozunguka misitu ya hifadhi, ili wasiweze kuharibu misitu, lazima wapande miti, wakate miti.
Vema sana. Nikiangalia hapa kwa hakika chanzo hiki kiko salama, kwanza kutokana na aina ya uoto na miti ambayo imezunguka chanzo hiki. Lakini pili, huko kote tukopita katika milima na mabonde, kwa hakika unagundua kabisa kwamba msitu uko salama, kwa maana kwamba hakuna alama yote ambayo inaonyesha shughuli za kibinadamu zimekuwa zinafanyika ndani ya msitu huu. Sasa najiuliza, nikiangalia TFS katika ofisi ya Namtumbo haina wafanyakazi hata zaidi ya 10. Sasa inakuwaje mnaweza kumudu kusimamia mradi kama huu? Mna mashirikiano gani na vijiji na wanavijiji pamoja na uongozi wa serikali ya wilaya kuona kwamba misitu hii iko salama?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ofisi ya Wakala wa Huduma za Misitu, moja kabisa kuweza kuimarisha ulinzi, tunashirikiana na kamati ya mazingira na maliasili za vijiji vinavyozunguka misitu ya hifadhi. Pia tunashirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya kuhakikisha misitu yetu inakuwa salama, hasa kwenye vyanzo vya maji.
Vema sana. Mtu mwingine akitazama chanzo hiki akakiona kiko salama, akaona kwamba kazi ya uhifadhi ni kazi rahisi. Je, ni kazi rahisi au ina changamoto?
Kwa kweli kazi ya uhifadhi ina changamoto nyingi sana, hususani vitendea kazi na uelewa mdogo wa baadhi ya wanakijiji. Unapowaambia kwamba wahifadhi msitu ili waweze kupata hewa safi au mahitaji mengine kama maji, wanakuwa na uelewa mdogo. Kwa hiyo wanaendelea kuharibu, kulima, wenyewe wajali kwa wakati ule kwamba wapate mazao, lakini waachane na habari ya kutunza hewa safi.
Vema, kuna swala jingine ambalo binafsi kwa sababu sio mhifadhi naweza nikasema labda mnapaswa kulitazama. Kwa mfano, wakati tunakuja katika msitu huu tumekuta kuna miti ambayo imekauka, imeanguka, ilishachakaa kwa maneno mengine. Je, mnafanya utaratibu gani kuwaruhusu wanavijiji kuchukua kuni tu, sio kuangusha miti, kuchukua kuni ambazo zimekauka na kuweza kutumia, au na hiyo inakatazwa?
Ndugu mtangazaji, sheria ya misitu ya mwaka 2004 Kuhusiana na kuni kavu, kuna vibali vinatolewa kwa mtu binafsi, anaruhusiwa kutoa kuni kavu na sio mbichi. Kwa hiyo tunaruhusu, lakini kwa kibali maalum, kwa sababu kuingia kwenye hifadhi bila kibali ni kosa kisheria. Ila kuna vibali vinatolewa kutoa kuni kavu tu kwenye misitu ya hifadhi.
Vema sana, umeongea jambo jema sana kwamba huwa kuna vibali. Hebu niambie, mimi ni mwanakijiji niko Hanga, nataka kibali cha kutoa miti kutoa kuni kavu kutoka katika msitu wa hifadhi. Hivi kweli nikiwa kijijini pale inabidi nije wilayani kwenu kwa ajili ya kuomba kibali au ninyi mnatembelea vijiji na kutoa vibali?
Kwa kweli sisi hatutembelei vijiji kutoa vibali. Tunachokifanya, tunawasiliana na ile kamati ya ulinzi, kamati ya maliasili na mazingira, wanakuwa na watu ambao wanaongoza hao watu kwenda kwenye hifadhi, wanaweza kutoa zile kuni na kutoka nazo, isiwe ni kitu kingine, ni kuni tu ambazo ni kavu.
Vema sana. Wewe ukiwa ni mhifadhi msaidizi katika wilaya ya Namtumbo na unahusika katika kuhifadhi baadhi ya vyanzo vya mito na vijito ambavyo vinatiririsha maji hadi katika mto Rufiji, mahala ambapo panatekelezwa mradi kabambe wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Unajisikiaje kuwa ni moja kati ya Watanzania ambao wana nafasi katika kuhuisha mradi huo, ukiwa katika majukumu ya kuhifadhi chanzo cha maji ambacho kinapeleka maji katika mto Luwegu, na Luwegu inapeleka Kilombero na Kilombero inapeleka Rufiji? Yaani kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba ule mradi utakapokuwa unatoa umeme unajivunia kabisa katika nafsi yako kwamba na mimi nimehusika. Unajisikiaje?
Binafsi najisikia fahari sana kuwa mmojawapo wa hifadhi, kuhifadhi mito pamoja na mazingira kwa ujumla na kuhakikisha kwamba hatutakosa umeme.
Asante sana Shida, lakini nikuulize swali jingine. Mradi huu ambao tunausemea hapa, kwa maana kwamba tumekuja kuangalia chanzo cha mito na vijito ambavyo vinatiririsha maji hadi katika mradi wa Nyerere, ulibuniwa miaka ya 70, kwa maana kwamba wakati Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekeleza mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 kati ya mwaka 1969 mpaka 74, huu ndio mradi ulibuniwa, lakini kutokana na shida za kiuchumi, hasa mojawapo ikiwa ni vita kati ya Tanzania na Uganda, hali ya kiuchumi na kifedha haikuruhusu mradi kutekelezwa. Lakini serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli iliweza kuamua kwamba mradi huu utekelezwe, na sasa tuko katika awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mradi unatekelezwa. Wewe ukiwa ni Mtanzania ambaye umezaliwa miaka ya 80 mwishoni, lakini leo unahusika katika utekelezaji wa mradi uliobuniwa miaka ya 70, niambie unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kuona nchi yetu inasonga mbele zaidi.
Aha. Vema kabisa. Neno lako la mwisho labda kwa Watanzania juu ya uhifadhi, nafasi yako katika uhifadhi, juu ya nafasi ya TFS katika uhifadhi, lakini vile vile huko aliko wategemee nini kutoka TFS wilaya ya Namtumbo?
Napenda kuwashauri wananchi wote tutunze mazingira, tusichome moto misitu ya hifadhi na misitu mingine. Pia tupende kupanda miti ili kuweza kutunza hali halisi, tuepukane na hewa ukaa.
Asante sana Bishida ambaye ni mhifadhi msaidizi wa misitu katika wilaya ya Namtumbo. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, tunakwenda mapumziko na tukirejea katika ngwe ya tatu na ya mwisho, hapo tutaweza kumsikia afisa misitu daraja la pili Godbless Matoo ambaye yuko katika ofisi ya TFS Songea. Atatueleza pia ni kwa namna gani ambavyo kituo cha TFS Songea kwa kushirikiana na Namtumbo kwa ujumla katika mkoa wa Ruvuma wanafanya juhudi gani kuona ni kwa namna gani ambavyo uhifadhi huu unakuwa na tija, lakini vyanzo vya mito pamoja na uhifadhi wa misitu unakuwa salama. Tukumbuke kwamba moja kati ya misitu mikubwa kabisa Tanzania ni pamoja na msitu wa Matogoro, msitu ambao ni wa asili, uko na vipengele vitatu. Kuna Matogoro East, kuna Matogoro West na Matogoro B, ukiwa umetapakaa katika wilaya za Songea pamoja na wilaya ya Namtumbo. Mtazamaji usiondoke. Karibu mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika wilaya ya Namtumbo, Hususan katika msitu wa hifadhi wa Matogoro B ambao uko katika pori la hifadhi la Selous katika wilaya ya Namtumbo, lakini msitu huu ukiwa unasimamiwa na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS kutoka katika wilaya ya Namtumbo. Tuko katika ngwe ya tatu na ya mwisho ya kipindi cha leo, ambapo sasa tunakwenda kumsikiliza Godbless Matowo ambaye yeye ni afisa misitu daraja la pili katika kituo cha Songea. Swali langu la kwanza ambayo nakwenda kumuuliza atueleze ni kwa namna gani ambavyo kituo cha Songea katika mkoa wa Ruvuma, lakini na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, una hifadhi ya misitu mingapi na kitu gani ambacho kinafanyika katika kuona kwamba misitu hii inakuwa salama dhidi ya matumizi mabaya ambayo yanafanywa na Watanzania wenzetu ambao hawaelewi umuhimu wa hifadhi, lakini vile vile watu wengine ambao ni wavunja sheria tu kwa ajili ya maslahi yao ya kiuchumi.
Asante ndugu mtangazaji. Ofisi ya TFS au Wakala wa Huduma za Misitu Songea kwa ujumla inasimamia misitu 8, lakini ni misitu 8 kati ya zaidi ya misitu 30 ambayo inasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu katika mkoa wa Ruvuma. Na misitu hii ni ina umuhimu sana kwa jamii ambazo zinazunguka, lakini na kwa taifa kwa ujumla. Ambapo kwa mfano kwa wilaya ya Songea tuna misitu ambayo kwanza ni ina vyanzo vya maji ambavyo vinategemewa kwa mkoa mzima wa Ruvuma. Kwa mfano msitu wa Matogoro, East Matogoro au Matogoro Mashariki, ambao ni chanzo cha mto Ruvuma ambapo ni kinamwaga maji katika ziwa Nyasa. Lakini pia kwa mkoa mzima wa Ruvuma tuna misitu mbalimbali ambayo ni vyanzo mbalimbali, ina vyanzo mbalimbali kwa ajili ya mito ambayo inatumika kwa maji katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wa Songea nafikiri na kama wilaya nyingine ambazo zipo kati ya ndani ya mkoa wa Ruvuma, tunasimamia misitu kwa njia ambazo zimeelezwa na mwenzangu. Kwanza, ili kuhakikisha misitu haiharibiwi, tunatoa elimu kwanza kwa wananchi ambao wanazunguka misitu hiyo. Kwanza ni elimu ya moto. Pili ni elimu ya umuhimu, kuwapa umuhimu, wajue umuhimu wa misitu kwao, kwamba inatoa, kwamba ni chanzo cha mvua, lakini pia ni inatoa vyanzo vya maji kama ambavyo tunaona mito hii, lakini pia inatoa vitu vingine kama chakula, uyoga na mazao mengine ambayo yanategemewa kwa ajili ya wananchi kwa ajili ya chakula. Lakini pia kwa kutumia misitu hii inatoa chanzo cha mapato ambacho inajumlisha kwa mfano shughuli za ufugaji nyuki ambazo zinafanyika katika maeneo ya pembezoni ya hiyo misitu. Ya, hivyo ni baadhi ya vitu. Lakini pamoja na hiyo elimu ambayo inatolewa, Wakala wa Huduma za Misitu katika maeneo yote tumekuwa tukifanya shughuli za patrol ambapo tumekuwa tukikagua kama kuna shughuli zozote za uvamizi ambazo zinaendelea ndani ya misitu kama uchomaji mkaa, kilimo na vitu vingine. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kuzuia vitu hivyo visionekane ndani ya hifadhi ili kuendelea ili kama tunavyosema kwamba tumelisishwa tuwalisishe na wenzetu. Kwa hiyo tunasimamia hilo swala tuweze kuwalisisha na wenzetu.
Asante sana Godbless Matowo. Jambo ambalo limenivutia hapa katika uhifadhi, katika mbinu za uhifadhi ambazo zinafanywa na TFS katika mkoa wa Ruvuma ni kuona kwamba wananchi ambao wanaishi pembezoni mwa misitu hii wananufaika. Kwa mfano, umesema kwamba wanaruhusiwa kufuga nyuki kwa ajili ya kupata mazao kama ya asali na nta, lakini vile vile kuchukua uyoga katika maeneo ya misitu. Twende katika eneo la ufugaji nyuki. Kuna miradi gani ambayo TFS inatekeleza katika mkoa wa Ruvuma katika kuwawezesha wanavijiji hao kufuga nyuki? Kwa sababu jambo la kufuga nyuki, moja kati ya maeneo ambayo inafanya kuwa gumu ni zile fedha za kununulia mizinga. Mnawawezeshaje wanavijiji ili waweze kufuga nyuki kisasa na kwa mafanikio?
Sawa sawa. Na kwenye swala hilo ambalo umeuliza, kwanza kama alivyotangulia mwenzangu kuelezea kwamba tumekuwa na ushirikishwaji mkubwa wa usimamizi wa hizi rasilimali za misitu, ambapo kwa hii misitu kuna mfumo unaitwa JFM ambao ni msitu unamilikiwa na serikali, lakini tunatumia wale wananchi kwa kupitia kamati zao, kamati za maliasili kusimamia hiyo misitu, kusimamia hii misitu. Kwa hiyo katika hizi kamati za maliasili ambazo zipo na wale wananchi kwa ujumla wamekuwa na miradi ambayo wanaisimamia, miradi tofauti tofauti. Kwa mfano huo mradi wa nyuki.
Kwa ujumla kumekuwa na wananchi na vikundi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikileta maombi kwetu na tumekuwa tukivipa hizo nyenzo ikiwepo mavazi ya kujikinga na nyuki au mavazi ya kuvunia asali. Tumekuwa tukitoa elimu ya ufugaji nyuki, lakini pia kwa ambao wamekuwa wakihitaji mizinga tumekuwa tukitoa. Kwa hiyo kuna kwa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla tuna vikundi ni vingi sana ambavyo tumeendelea kuvipa misaada hiyo.
Asante sana. Eneo jingine ambalo ningependa kulielezea hapa, katika maeneo kadhaa ambayo tumepita tukirekodi vipindi vya Tanzania Mpya kuonyesha kazi ambayo inafanywa na TFS katika uhifadhi wa misitu, lakini misitu ambayo ina vijito pamoja na mito ambayo inatiririsha maji hadi katika bonde la mto Rufiji, imekuwa ni vitendea kazi duni vya wanavijiji, hasa kamati za mazingira za vijiji, ili kuweza kutekeleza majukumu yao. Hili mnalitazamaje? Kwa sababu hawana viatu, hawana mavazi ya kufika msituni huku. Hili mnalitazamaje kama TFS?
Kwa ujumla ni kama nilivyokuwa nimesema awali, ambaye anakuwa na uhitaji na hicho kitu na vikundi vile ambavyo tunashirikiana navyo ambavyo vimekuwa vikileta maombi kwa ajili ya vitu hivyo ambavyo walikuwa wakivihitaji kwa ajili ya usimamizi wa misitu, tumekuwa tukiendelea kutoa kama community support ambayo kwa ujumla inakuja kutu feedback sisi katika usimamizi mpana wa maeneo yetu ambayo ni ya hifadhi.
Vema sana. Tuangalie eneo moja ambalo umeweza kusema kwamba katika mkoa wa Ruvuma TFS inamiliki takriban misitu 30, lakini kuna misitu mingine zaidi ambayo inamilikiwa na halmashauri za wilaya pamoja na jamii kwa maana ya vijiji. Nataka tuangalie eneo moja muhimu sana katika uhifadhi. Misitu kama hii 30 inakuwa na bioanuwai ya kila aina, kwa maana ya wanyama, kwa maana ya wadudu, kwa maana ya mimea na kadhalika na kadhalika. Kwa haraka haraka, labda mnachukua hatua gani kwanza ya kuweza kuwatambulisha Watanzania kwamba katika hii misitu kuna bioanuwai ya namna, kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza tu wakawa kwenda katika eneo la utalii la kaskazini mwa Tanzania, kumbe hata katika mkoa wa Ruvuma kuna utalii wa miti, utalii wa wadudu, wa ndege katika misitu ambayo iko chini ya TFS. Kwa hiyo badala tu ya kuwa labda mnapata maduhuli ambayo ni kutokana na kuuza mazao ya misitu, pia mnaweza mkawa mnapata ada ya watalii wa ndani kuingia katika hapo. Mnaitazamaje hiyo?
Kwa ujumla, na hii sio kitu cha mkoa wa Ruvuma peke yake au wilaya ya Songea au ya Mtumbo, ni kwa taifa zima. Kumekuwa na effort, kumekuwa na juhudi za kutambua vivutio vyote vya utalii wa ndani pamoja na utalii wa nje kwa ujumla. Na kwa Ruvuma tumekuwa tukishiriki katika matamasha mbalimbali ili kuendelea kuitangaza vivutio vyetu vya ndani ambavyo tuko navyo. Kwa mfano, katika miezi miwili iliyopita, mwezi wa 7, tumekuwa na tamasha kubwa sana la Majimaji Serebuka ambalo kwa ujumla Wizara ya Maliasili lakini pia wilaya mbalimbali kutoka mkoa wa Ruvuma tumeshiriki na kuleta banners na vipeperushi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikielezea vivutio ambavyo vipo na vinapatikana ndani ya hifadhi hizo.
Nikiangalia hapa nyuma yetu, kwa hakika kuna uoto ambao unavutia sana na miti ambayo imesheheni kabisa. Kuna miti ya aina gani ambayo unafahamu iko katika msitu huu na matumizi yake?
Kwa ujumla kama unavyoona ukanda wetu wa mkoa wa Ruvuma, kuna aina ya uoto ambao umetawala, umedominate katika ile eneo ambalo inaitwa ni miombo, Na huu uoto wa miombo una miti maarufu kwanza inaitwa miombo, lakini miti ambayo inatumika kwa mbao kama mininga, lakini mininga, mikongo na miti mbalimbali ambayo inatumika kwa mbao. Lakini ndani ya hifadhi hizi kuna maeneo ya mito ambao kuna uoto mwingine ambao kwa Kiingereza tunaita riverine. Umeona? Ambapo kuna spishi mbalimbali ambazo ni rafiki kwa vyanzo vya maji ambazo zinapatikana katika huu mkondo wote.
Vema sana. Kwa hakika inaelekea kwamba taaluma ya uhifadhi imekaa vizuri sana katika kichwa chako. Unaposema kwamba katika eneo la vyanzo vya maji kuna uoto maalum, au ndio huu ambao tunaona pembeni hapa? Maanake nikiangalia uoto huu ulioko pembeni ya hiki chanzo cha mto Lichipi ni tofauti na uoto mwingine ambao uko hatua kadhaa kutoka eneo hili.
Ya, ndiyo, ni baadhi ya majani ambayo tunayaona, lakini kuna miti mikubwa ambayo tunaiona Ni tofauti kabisa na miti ambayo unaweza kuiona mita kadhaa kutoka katika usawa wa mto.
Vema sana Bwana Matowo. Mtazamaji, hapa unaweza ukaona umuhimu wa ubobezi katika taaluma yoyote. Bwana Matowo hapa yeye amebobea akiwa na shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine pale katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro, akiwa amejikita katika uhifadhi wa misitu. Lakini kuna jambo moja la kufurahisha sana mtazamaji. Kuna taaluma inaitwa uhandisi. Kuna uhandisi mitambo, uhandisi majenzi, lakini uhandisi wa elektroniki, uhandisi wa mitambo na injini za ndege, lakini uhandisi wa kila aina ambao umekwenda maeneo mbalimbali. Lakini pale katika Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine ambapo mhifadhi Matowo amepitia pale pamoja na profesa ambaye yeye ndiyo kamishna mkuu wa uhifadhi, Profesa Dos Santos Silayo, yeye pale akiwa ni mhadhiri. Pana taaluma nyingine ambayo kwa hakika inafurahisha sana. Kuna kitu kinaitwa forest engineering. Sasa forest engineering kitu gani? Hiyo ni siku nyingine. Tanzania Mpya itatayarisha kipindi maalum tena kwa mahojiano na kamishna mkuu wa uhifadhi wa TFS Profesa Dos Santos Silayo, kwa sababu yeye alikuwa ni mhadhiri mwandamizi pale katika Chuo Kikuu cha Sokoine na aliwahi kufundisha somo la forest engineering. Lakini kwa siku ya leo tunaongea uhifadhi wa vyanzo vya mito na vijito kadhaa katika bonde la mto Rufiji ambavyo kwa kuungana pamoja vinatengeneza mito na vijito na kuweza kupeleka maji katika mto Rufiji. Kumbuka bonde la mto Rufiji limesambaa katika mikoa 11 na ndani ya hiyo mikoa 11 kuna vijito na mito zaidi ya 180 kikiwepo hiki ambacho ni chanzo cha mto Lichipi. Tunapokwenda mwishoni na mahojiano na Bwana Matowo, nataka utuambie nini zimekuwa changamoto za uhifadhi wa vyanzo hivi vya maji lakini na misitu kwa jumla kwa mkoa wa Ruvuma.
Changamoto zipo nyingi, lakini chache ambazo naweza kuzitaja hapa. Okay. Changamoto ya kwanza ni tatizo kubwa la moto. Moto ambao unatokana na maandalizi ya mashamba kwa watu ambao wanazunguka hii misitu yetu, namaanisha vijiji. Wanapokuwa wakiandaa mashamba, kumekuwa na moto ambao ukitoroka kwenda katika hifadhi zetu. Kitu cha pili, changamoto ya pili kubwa ni ufunguzi wa mashamba kutokana na mahitaji ya kuzalisha chakula kutokana na ongezeko la watu. Ongezeko la watu limekuwa likipelekea watu kuhitaji maeneo makubwa zaidi kwa ajili ya kuzalisha chakula cha kukidhi familia zao. Kwa hiyo kutokana na hilo wamekuwa wakiona kama maeneo yaliyohifadhiwa ni maeneo ambayo hayajatumika. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya juhudi za kusafisha mashamba katika maeneo ya hifadhi ili kukidhi mahitaji yao ya chakula. Changamoto nyingine ni masuala ya mifugo, ufugaji usiojali idadi, tunasema ufugaji unaoenda beyond carrying capacity ya eneo. Kutokana na hiyo imekuwa ikiharibu hata yale maotea ya miti ambayo inakuwa ikiota katika haya maeneo yetu ya vyanzo vya maji, lakini wamekuwa mifugo wao kutokana na kupita kwao katika haya maeneo ya vyanzo vya maji yamekuwa yakiharibu hata vile vyanzo vya maji. Changamoto nyingine ikiwa ni makazi, uhitaji wa maeneo ya makazi, lakini makazi yao yamekuwa yakitengenezwa ndani ya maeneo ya hifadhi. Yeah.
Asante sana Bwana Matowo. Tunapokwenda mwishoni sasa mwa mahojiano haya, nini wito wako kwa Watanzania katika swala la uhifadhi? Kwa sababu uhifadhi huu kimsingi sio kazi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa hakika kila Mtanzania ni mhifadhi, na hususan Watanzania ambao wanaishi kando kando na misitu hii, lakini vyanzo vya mito.
Kwa ujumla napenda kuwaambia Watanzania, kwanza kwa mtu mmoja mmoja apende kushiriki katika juhudi hizi za kuhifadhi haya maeneo yetu, kwani hizi hifadhi zetu ndo hazina kwa vizazi vijavyo. Ndio maana tunasema tumerisishwa, tuwarisishe.
Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, huyu alikuwa ni Godbless Matowo Ambaye ni ofisa misitu daraja la pili akitoka kituo cha Songea katika mkoa wa Ruvuma. Kama ambavyo mwanzoni pale umeweza kumsikiliza Bwana Mwingira ambaye yeye ni mwanakijiji wa kijiji cha Hanga akikueleza ni kwa namna gani ambavyo yeye kama mwanakijiji lakini na kijiji kwa ujumla wamekuwa wanahusika na uhifadhi katika msitu wa hifadhi wa Matogoro B ambao uko katika wilaya ya Namtumbo, lakini akafuatiwa na Bishida ambaye pia ni afisa uhifadhi msaidizi katika wilaya ya Namtumbo wakihusika na misitu miwili katika wilaya ya Namtumbo. Lakini mwishoni hapa amekuja Bwana Godbless Matoo, naye ameweza kukwambia moja kati ya vitu special sana ambavyo unapaswa kuvizingatia. Kwanza ameweza kusema kwamba katika msitu wa hifadhi kama huu wa Matogoro B, mara nyingi sana katika eneo ambapo kuna chanzo cha mto huwa kuna uoto maalum ambao haupatikani katika eneo jingine la msitu husika. Na kwa hakika unaweza ukaona picha hiyo inavyopita hapo ikikuonyesha, ikilinganishwa na eneo jingine la msitu wa Matogoro ni tofauti kabisa. Hapa kuna aina fulani ya uoto ambao ni mahususi. Lengo ni moja tu, kuona kwamba kwanza, hata kama ni kipindi cha mvua, maji yanapokuwa yanashuka kuja kwenye chanzo kama hiki hayaji na matope au hayaji na uchafu kuweza kuziba hapa. Lakini pili ni kwamba kwa sababu ardhi hapa kwenye chanzo inakuwa ni yoevu, kwa hiyo uoto kama huu unaishika ile ardhi iweze kusimama kidete kuhimili hayo maji ambayo yanachomoza hapo katika chanzo na kuweza kuingia moja kwa moja katika mtiririko na kuanza kutengeneza kijito. Mtazamaji, kuna mambo mawili matatu ambayo nataka nikuachie muhimu sana uweze kuona ni kwa namna gani ambayo kwa hakika kwanza kabisa uhifadhi ni kitu muhimu sana katika kuona kwamba mradi wa Julius Nyerere unakwenda kuwa hai miaka nenda miaka rudi. Lakini pili, nataka nikuonyeshe ni kwa namna gani ambavyo utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere unakwenda kufungua uchumi wa mikoa ya kusini mwa Tanzania ikiwepo Mtwara, Ruvuma pamoja na Lindi. Hapa katika wilaya ya Namtumbo ambapo msitu wa Matogoro B unapatikana, panapita barabara kuu ya kutoka Makambako inakuja Njombe, Songea, inakwenda katika wilaya ya Mbinga mpaka katika mkoa wa Mtwara, na Mtwara inakwenda Lindi mpaka Dar es Salaam. Unaweza ukaona mzunguko huu ambao kwa hakika ni mrefu kuweza kufika hapa katika wilaya ya Namtumbo au kwenda Mtwara. Lakini kutokana na utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere, pale sasa panakwenda kutengenezwa daraja la kudumu lenye urefu wa zaidi wa mita 300 ambalo linakwenda kukatisha katika mto Rufiji na kuunganisha mikoa ya Morogoro na Pwani. Sasa hivi sasa kama unakuja katika wilaya ya Namtumbo lakini unataka kwenda Mtwara au unataka kwenda Songea, huna haja tena ya kupita Makambako wala huna haja ya kwenda mpaka Dar es Salaam katika wilaya ya Mkuranga, bali unakuja mpaka Morogoro, unakatisha na moja kwa moja unaingia katika mkoa wa Pwani upande wa Kibiti, basi unateremka moja kwa moja. Sasa hivi mara baada ya kuwa mradi umekamilika, watu wa Namtumbo wanaotaka kwenda Morogoro, wanaotaka kwenda Dodoma hawatakwenda tena Mkuranga wala hawatapita Njombe mpaka katika mji wa Makambako, bali watatumia hii barabara ambayo inakwenda moja kwa moja hadi katika hifadhi ya Julius Nyerere na kukatisha pale katika daraja la kudumu ambalo limewezekana tu kujengwa kutokana na utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika mradi huu una manufaa makubwa sana katika kuleta maendeleo jumla ya kiuchumi ya Watanzania. Lakini jambo jingine ambalo nataka nikukumbushe, mto Kilombero ambao ndio unachangia takriban asilimia 76 ya maji yote ya mto Rufiji umetengenezwa na mito na vijito gani? Hapa nilipo ni mwanzo wa kijito ambacho kinaitwa Lichipi, ambapo ndipo moja kati ya vyanzo kadhaa vinavyotengeneza mto Luegu. Katika mto Kilombero, ili uweze kupata mto Kilombero, kuna mito kama mitano hivi ambayo ndiyo ambayo inaunda huo mto Kilombero, na mito hii ni muhimu sana. Kwa mfano ni mto Luegu. Huu mto Luegu umeundwa, kimojawapo ya kijito ni Lichipi. Sasa huu Lichipi unakwenda kuungana na mto Hanga. Mto Hanga unakwenda kuungana hadi katika mto Lutukila, lakini Lutukila ikitoka pale inakwenda sasa kutengeneza Luegu Mkuu, na baada ya Luegu Mkuu unaingia moja kwa moja katika mto Kilombero. Lakini unaipataje Kilombero? Ni hii Luegu pamoja na mto Luhombolo. Mto Luhombolo unatoka katika wilaya ya Ulanga katika mkoa wa Morogoro, ambayo inamwaga maji hadi katika mto Kilombero. Lakini mto mwingine ni mto Mnyera ambao pia uko katika wilaya ya Namtumbo, lakini ukiwa katika pori la Selous ng'ambo nyingine ya msitu wa hifadhi wa Matogoro. Lakini mto mwingine pia ambao unakwenda kuchangia maji mpaka kutengeneza mto Kilombero ni mto Mpanga ambao unakwenda mpaka maeneo ya Kihansi na kuzalisha umeme pale. Mto mwingine sasa baada ya kuwa umetoka Mpanga Unakwenda katika mto Ruhuji. Mto Ruhuji ni mto mwingine ambao kwa pamoja hii mito mitano ikiungana ndio inatengeneza mto Kilombero. Sasa unaweza kaona ni kwa namna gani hapa niliposimama kijito kama hiki unaweza ukakidharau, lakini nataka nikwambie hapa kama una vipimo vya kuweza kupima maji ambayo yanatoka hapa hauwezi ukaamini. Lakini hapo mbele tu takriban kama hatua 50 kutoka hapa, kiasi cha maji ambayo yanaanza kuporomoka kutoka hapa, hatua 50 kutoka hapa katika chanzo hiki, huwezi ukaamini. Hii ndio tabia ya mito. Mara nyingi ukifika kwenye chanzo cha mto unaweza ukakidharau sana, lakini kwa hakika maji ambayo yanatoka, ungekuwa na kipimo chake ungeweza kuona ni kwa namna gani chanzo hicho ni muhimu. Kwa hiyo nachotaka kuambia mtazamaji, vyanzo hivi viko zaidi ya 180 katika bonde la mto Rufiji, bonde ambalo linajumuisha mikoa 11, ukiwepo mkoa wa Dodoma, mkoa wa Iringa, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Pwani, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Morogoro. Lakini vijito hivi kama havitalindwa, kwa hakika hatuwezi kuwa na uhakika wa kufua umeme kwa mwaka mzima katika ziwa Nyerere, ziwa ambalo linakwenda kuwa na uwezo wa kuweka mita mraba za maji bilioni 33, bilioni 33. Unaweza kuona ni kiasi gani cha maji ambacho kinakwenda kushikiliwa katika ziwa Nyerere, lakini ziwa lile haliwezi kuwa salama kama vyanzo hivi haviko salama. Lakini kama ambavyo umeweza kufuatilia hivi karibuni katika uzinduzi wa bodi ya mamlaka ya maji safi na mazingira katika mkoa na jiji la Dar es Salaam, DAWASA, wameeleza kabisa kwamba katika miaka 10 ijayo mahitaji ya matumizi ya maji katika jiji la Dar es Salaam yataongezeka kwa kiasi kikubwa, na wamefanya utafiti wa vyanzo kadhaa vya maji ambavyo wanavitumia kuweza kulisha jiji la Dar es Salaam, na imeonekana kwamba haviwezi kukidhi mahitaji ya matumizi kwa ajili ya viwanda na wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Nani anakwenda kuokoa jahazi kwa ajili ya matumizi ya maji ambayo yanaongezeka kila siku kwa jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ndiyo kitovu cha uchumi na viwanda kwa nchi ya Tanzania? Ni Ziwa Nyerere. Sasa Ziwa Nyerere inapata maji kutoka wapi? Kijito hiki cha Lichipi, lakini utakwenda baadaye utakutana na mto Hanga, utakutana na mto Litukila, lakini utakutana na mto Mnyera, utakutana na mto Mpanga. Lakini mito hii haiwezi kuwa salama kama wakala wa huduma za misitu Tanzania wasingeweza kusimama kidete na kutekeleza majukumu yao. Nataka nikwambie jambo moja mtazamaji, kwa hakika kama ufahamu basi hii nafasi yako kuweza kufahamu. Hapa tulipo, usidhani kwamba tumefika hapa kwa kutembea kwa raha mustarehe. Kwa hakika picha ni ushahidi, utaziona hapo. Kuna watu wameanguka katika milima, mlima umesimama namna hii, na unaweza ukaangalia viatu vyangu. Hivi ndio viatu ambavyo naingia navyo ofisini pale Mikocheni, lakini kwa kuwa sina viatu vya field nimekuja navyo. Sasa hivi viatu havifai, nimeteleza, nimeanguka, lakini lengo ni moja tu, hatukuchoka na hatutachoka. Tumefika mpaka hapa na kuweza kukuletea uhalisia wa kwamba hapa ndio chanzo cha mto, moja kati ya vyanzo vya mto Luwegu. Kwa hakika unaweza ukaona kwamba kila Mtanzania na hususan mzalendo anapaswa asimame katika nafasi yake aweze kuhesabiwa. Mimi nimesimama na timu yangu ambayo inazalisha kipindi cha Tanzania Mpya chini ya uongozi wa Shirika la Utangazaji Tanzania linaloongozwa na mkurugenzi mkuu mzalendo mahiri kabisa Dr. Chacha Rioba. Tumesimama na tumehesabiwa, ndio maana tuko hapa. Lakini hapa nilipo ni takriban kilomita 70 kutoka katika wilaya ya Namtumbo. Nimetoka katika ile barabara kuu ya kutoka Namtumbo kwenda Songea, nikachepuka nikaingia kilomita tena takriban 40 mpaka kijiji cha Hanga. Kutoka kijiji cha Hanga gari imebakia kule, tumetembea kwa mguu kilomita 5 tena kwa kupanda na kushuka. Wapo walioanguka. Mpiga picha wangu mmoja hapa Kwaka, Shabani Kwaka, ambaye yuko kituo cha Dodoma, lakini tunafanya naye kazi katika kwa vipindi hivi, ameanguka, lakini tukamwambia inuka, kwa sababu kazi moja tunayo sisi kama watangazaji, sisi kama shirika la utangazaji tuliomba kazi na tukapewa, ili tuweze kuonyesha Watanzania utajiri wa nchi, tuweze kuonyesha Watanzania serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hakika ni serikali ya kupigiwa mfano, ni serikali ya kujivunia, kwa maana kwamba inatekeleza miradi ya kimkakati ambayo inakwenda kubadilisha maisha kabisa ya Watanzania. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, unapotaka kukuaga hapa, nataka nikupe faida 5 katika faida 9 ambazo zinakwenda kupatikana kutokana na utekelezaji wa mradi kabambe wa Julius Nyerere Hydropower Project pale katika eneo la mto Rufiji. Faida ya kwanza ambayo ni dhahiri, kwanza tunakwenda kupata megawati za umeme 2115. Ziwa Nyerere na mradi huu wa Nyerere unakwenda kuweka historia kwa taifa la Tanzania, kwa sababu mradi huu unakwenda kuwa kama sio namba 3 basi ni namba 5 mradi mkubwa wa kufua umeme katika bara zima la Afrika. Mtazamaji, katika bara la Afrika kuna nchi 54. Hizi nchi zina miradi kadhaa ya umeme. Hivi sisi Tanzania ni nani mpaka tuwe na mradi ambao unashika katika 5 bora? Yote hii inatokana kwanza kabisa na maono ya mzalendo mwandamizi na mtangulizi, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Miaka ya 60 pakafanyika utafiti pale katika eneo la mto Rufiji. Hebu fikiria Tanzania ya leo hii na Tanzania ya miaka 60. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wataalamu wake walifikaje pale katika mto Rufiji kutafiti na kugundua kwamba hapa panaweza kuwekwa ziwa pamoja na mitambo ya kufua umeme? Huo ulikuwa ni uzalendo wa kupita kiasi, yani uzalendo wa kujitolea. Lakini pili ni maono ya mbali kabisa ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli aliposhika madaraka Novemba 2015, alipoingia Ikulu pale katika makabrasha ya kiserikali ambayo alikwenda kuyafungua ni pamoja ya utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere, na akakuta mradi umekwama, akaunda timu ya wataalamu 12 waweze kutafiti tena mradi, je, unatekelezeka? Na kama unatekelezeka nini kifanyike? Na ndipo ikaundwa timu ya wataalamu 12 ikiongozwa na mhandisi Leonard Masanja ambaye amesoma katika nchi za Nordic uhandisi wa kuzalisha umeme wa kutumia maji, ambaye kwa sasa ndiye katibu mkuu katika Wizara ya Nishati. Lakini ndani mle alikuwepo mhandisi Luchagula, lakini ndani pia alikuwepo mhandisi Luteganya. Wote hawa kwa pamoja waliweza kufanya kazi ya ziada. Pia mhandisi Mageni ambaye ni mhandisi mitambo aliyebobea kwa sasa ndiye mhandisi mkazi wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere ambao unajengwa pale katika mto Rufiji. Hawa wataalamu 12 wakajifungia mahala na kuanza kusoma kazi iliyofanywa na kampuni ya upembuzi yakinifu wa miradi ya kufua umeme ya Norway ikiitwa Norconsult, ambao ndio walifanya upembuzi yakinifu miaka ya 60 na 70 na kusema kwamba hapa panaweza kujengwa huu mradi. Kwa walipopitia yale makabrasha wakaona kwa sababu miaka imekwenda na imeshapita muda mrefu, ikabidi tena waanze kufanya utafiti. Na hapo wakachukuliwa wasomi waliobobea kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakaenda kutafiti ile miamba, lakini pia wakaangalia mtiririko wa maji, wataalamu ambao wanahusika na hydrolojia, yani kwa maana kwamba usimamizi na utafiti juu ya sekta ya maji. Wakaangalia, je, ule mtiririko wa maji wa miaka ya 60, miaka ya 70 ndio huo kwa miaka hii ya 2000? Je, kama panajengwa mradi mkubwa wa kufua umeme, maji haya yanaweza kaendesha mitambo ya kiasi gani? Na ndipo wakaja na andiko kuonyesha kwamba hapa inaweza kawekwa mitambo 9 au turbine 9 ambazo kila moja ina uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 235. Na leo napozungumza na wewe hapa mtazamaji, nataka nikupe habari za faraja kabisa. Mpaka sasa tunapozungumza hapa, katika zile turbine 9 ambazo zinatakiwa kuwekwa hapo, takriban eneo la turbine 2 limekwisha kamilika, na sasa hivi turbine hizi zimeanza kufungwa na hizi 7 nyingine ni swala la muda tu. Kwa hiyo mpango wa kuona kwamba mradi huu unaweza kukamilika Juni 2022 ni jambo ambalo ni la uhakika, wala sio hadithi. Hii ni kwa sababu serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imesimama kidete kuona kwamba mradi huu lije jua ije mvua ni lazima uweze kutekelezwa. Lakini kubwa zaidi ni heko kwa wakala wa nishati vijijini REA ambayo mpaka sasa imetekeleza miradi mingi na mikubwa kupeleka umeme vijijini. Kinachofuata ni umeme kushuka bei, ili hawa watu wa vijijini baada ya kutumia tu ule umeme kwa ajili ya kumulika usiku, wanunue sasa majiko yanayotumia umeme na kuanza kupika kwa kutumia umeme, kwa sababu umeme unaenda kushuka bei, na kwa maana hiyo tunakwenda kuhifadhi mazingira. Hiyo ni faida namba 3. Lakini faida namba 4 pale sasa kupitia Ziwa Nyerere pamoja na Nyerere National Park ambayo iko chini ya TANAPA, tunakwenda sasa kupromote utalii. Watalii watakuwa wanakuja pale kufanya sport fishing, kwa maana kwamba wanakodi boti, lakini wanafanya mchezo wa kuvua samaki, wanawaangalia na rangi gani, halafu wanarudisha. Ni fedha ya kigeni. Lakini faida namba 5, Tanzania inakwenda kuingia katika orodha ya nchi chache duniani ambazo zinauza umeme kama bidhaa nyingine kwenye soko la nje. Kwa hiyo Tanzania itafika mahala tutauza umeme. Nakumbuka kwa hakika jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan serikali ya awamu ya 6 ilivyojipanga mpaka sasa hivi, utekelezaji uko katika hatua za mwisho za kutengeneza kitu kinaitwa East Pool pamoja na Southern Pool. Southern Pool ni mkondo wa kusafirisha umeme kwa ajili ya nchi zilizo katika Jumuiya ya Uchumi ya nchi za SADC, na hii inaanzia katika mkoa wa Iringa inakwenda hadi katika mkoa wa Mbeya mpaka Songwe na kwenda upande wa Zambia hadi katika nchi kadhaa za SADC. Lakini kuna Eastern Pool ambayo inatoka Dodoma pale inakwenda Manyara, inakwenda Singida, inakwenda Manyara, inakwenda Arusha, inakatisha kwenda Kenya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba umeme huu ambao utazalishwa hapa ambao ni wa ziada utategwa katika hii East Pool pamoja na Southern Pool. Kwa hiyo kama Namibia wanaishia umeme, kama Angola wanaishiwa umeme, kama Zambia wanasuasua katika umeme, sisi ule wa kwetu tunaingia pale, tunauza, tunapata fedha. Kwa taarifa yako, Ethiopia ni moja kati ya nchi chache za Kiafrika ambao mpaka sasa inaingiza kwa mwaka dola milioni 100 kwa ajili ya kuuza umeme. Dola milioni 100 ni takriban shilingi za Tanzania shilingi Bilioni 200 na ziada. Lakini una hasara gani kwa umeme ambao umekwisha wekeza katika uzalishaji? Upo pale tu unaelea, unapata bilioni 200. Una hasara gani? Ni faida. Lakini kadri Afrika inavyoendelea, mahitaji ya umeme yanazidi kuongezeka. Kwa Tanzania tunakwenda kuongeza zao jingine la kuuza nchi za nje, ambayo inatupatia fedha ya kigeni, ambayo itakuwa ni umeme kutoka katika mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa kumbukumbu ya Julius Nyerere Hydropower Project, mradi ambao ulipewa jina hili na serikali ya awamu ya tano kwa heshima ya baba wa taifa kuweza kutambua juhudi zake pale katika serikali ya awamu ya kwanza wakati ikitekeleza mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 kati ya mwaka 1969 mpaka 74, ndio iliweza kuingiza mradi huu uweze kutekelezwa. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, mtangazaji wako Lugenzi Kabale, mzalendo namba 46,666,999 kutoka hapa katika chanzo cha mto Luwegu, lakini kwa kijito kidogo cha Lichipi, nasema kwa sasa kwa heri.